Kwa nini ukanyage mafuta au uchome mguu kwenye mafuta?
Why should you step on the anointing oil or dip your feet on the oil?
Maandiko yanasema
Scriptures are saying.
katika Zaburi 56 mstari wa 6.
In Psalms 56, verse 6.
Zaburi 56 mstari wa 6
Aha.
nasema,
Hukutanika
mchana kutwa wanapotesha maneno yangu.
mchana kutwa wanapotosha nini?
Maneno yangu.
Maneno yangu, wanapotosha maneno yangu. Kila nalolitamka wanaligeuza.
Whichever I say, they turn it.
Kila mipango nakuwa nayo wanaiwai, wanageuza.
All the plans, they turn them.
Yes.
Wanapotosha maneno yangu.
Yes. Mawazo yao yote ni juu yangu.
Mawazo yao yote ni nini?
Ni juu yangu. Ni juu yangu.
Juu yangu, kunitakia mabaya.
Kunitakia mabaya.
Wapo watu wanaowaza mabaya juu
Yes.
There are people, they think evil upon you, and they are not others.
yako, nao sio wengine, ni watu wa giza.
They are the people of
Yes.
Kamwe hawatakutakia mazuri.
darkness. They will never want anything good to happen to you.
Furaha yao ni wewe usipofanikiwa.
Their joy is when you don't prosper.
Furaha yao ni wewe ukiwa mgonjwa.
Their joy is when you are sick.
Furaha yao ni wewe usipoinuka.
Their joy is when you don't raise.
Si furaha yao ni wewe usipojenga.
Their joy is when you don't build.
Furaha yao ni wewe usipozaa.
Their joy is when you don't give birth.
Furaha yao ni wewe usipoolewa.
Their joy is when you don't be married.
Leo nasema itakuwa kilio kwao katika jina la Yesu.
It will be a cry to them in the name of Jesus
Amen.
Hawataona mabaya juu yako yakitokea,
Christ. They will never see any evil
Amen.
wataona mazuri yakitokea juu yako.
happen to you. They will see beauty is happening to you.
Amen. Hukutanika,
Wanakutanika, wanajificha, wanachokiangalia kunitakia mabaya, hawaangalii kichwa changu, hawaangalii chochote,
hujificha, huziangalia nyayo zangu.
They don't look at anything.
wanawinda nyayo zangu.
They are hunting my steps.
Wakishacheza na nyayo zangu, wamenitakia mabaya yatanipata.
When they already played with my steps, they will.
Lakini leo nyayo zako zinakombolewa,
But today your soul will
Amen.
mabaya yatawapata wao,
be redeemed, and evil
Amen.
giza litawapata wao, umaskini utawapata wao, giza litawafunika wao.
will come to them. Darkness will go to them. Poverty will go to them. Darkness will cover them.
Jificha, wanaangalia nyayo zangu kwa kuwa wameniotea nafsi yangu.
Yes.
Bwana anamwambia Joshua, kila utakapokanyaga nyayo zako nimekupa.
The Lord is saying to Joshua, whatever you step in, I've given you.
Nyayo ni kitu cha muhimu kwako.
Soul is very important to you.
Ndio maana hata wachawi wanatuma mtu kuchota nyayo za mtu.
That's why even witches, they send someone to come and take your souls.
Joshua 1:3. Kila mahali
Joshua 1:3.
Kila mahali nyayo za miguu yenu nimewapa nyinyi.
zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi.
Nyayo,
Yes.
Solis.
nyayo ni alama ya kumiliki.
Solis. It is the mark of possession.
Nyayo ni alama ya kumiliki.
Solis. It is the mark of possession.
Nyayo ni alama ya kutawala, kumiliki malango ya adui zako.
Solis is the mark of ruling. Possess the gates of your enemy.
Bible inasema nitamweka chini ya miguu yenu,
The Bible says, I put him under your feet.
mtakanyaga nyoka na nge.
You step on scorpion and serpent.
Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge,
I've given you authority to step on serpent and scorpions.
hakuna kitakachowadhuru. Manake nyayo zako zikiwa na viatu vya chuma na shaba, hakuna kitakachodhuru maisha yako unapomwamini Bwana.
It means your soul is, if they are possessing shoes of iron and brass, nothing will harm your life.
Madhara mengi ya watu,
Many are harmed.
adui anacheza na nyayo zao.
Yes.
The enemy is playing with their feet.
Kumbukumbu, kabla ya Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Marko, maandiko yanasema
Mark, scriptures are saying,
Marko 6:13, 13, 6.
12
Marko 6:12.
haraka.
Mark 6:12.
Wanafunzi wa Yesu wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi.
Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. Wakatoa pepo wangapi jamani?
Pepo wengi.
Pepo wangapi jamani?
Wengi.
Hiyo ni kazi yetu leo, kukutoa pepo kwa jina la Yesu.
Yes.
That is our job, to cast out demons in the name of Jesus.
Endelea.
Wakawapaka mafuta watu wengi.
Wakawapaka mafuta watu wangapi?
Wengi.
Wangapi?
Wengi.
Wengi. Wakawapaka waliokuwa wagonjwa, wakawaponya.
Waliokuwa wagonjwa wakawaponya.
Wanafunzi wa nani hao?
Wa Yesu.
Walitumia nini?
Mafuta.
Kuwapaka wakina nani?
Wagonjwa walipona.
Wagonjwa walifanya nini?
And the sick well,
Wanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
who
Wamefundishwa na nani?
Na Yesu.
they were taught by who?
Wametumwa na nani?
They were sent by who?
Na Yesu.
Kupaka mafuta nini? Mwingine akamwambia, unajua mafuta ilikuwa kipindi cha Agano la Kale, sasa hapo ni Yesu mwenyewe anatuma.
You know, oil, it was the Old Testament.
Sema amen.
Now that is Jesus himself who have sent
Amen.
Na Yesu ameondoka.
them.
Yakobo anasema, Yakobo anasema, Yakobo anasema, Yakobo 5.
If Jesus departed, Jacob is saying, Jacob is saying,
Yakobo 5 kuanzia mstari wa 14.
James,
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi.
Amekuwa hawezi kiuchumi, hawezi kiafya, hawezi kifamilia, hawezi kimafanikio.
Yes. Yes. Yes.
He's unable in prosperity.
Na waite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta, mafuta kwa jina la Bwana.
Nao wamwombee na kumpaka nini? Aha. Kwa jina la Bwana.
Na kule kuomba kwao kwa imani kutamwokoa mgonjwa ule, na Bwana atamuinua.
Na kule kuomba kwao kwa imani kutamuokoa yule mgonjwa na Bwana atamuinua.
Yes.
Wampake nini?
Mafuta.
They should apply what?
Hizo ni kwenye nyaraka, kwenye wanafunzi.
That is epistles when Jesus departed.
Yesu alishaondoka. Sasa leo agano limebadilikia wapi?
Now today, where did the covenant change?
Wapi iliondolewa?
Where it was removed?
Mhubiri wa leo anaweza akaondoa kutumia mafuta ya upako.
The preacher of today, can he or her remove
Wakati waanzilishi wa kanisa, Yesu Kristo mwanzilishi alituma wanafunzi, na wanafunzi waliowaacha walitumia mpaka wanaondoka.
while the founder of church, Jesus Christ, the founder, he said the disciples, and the disciples whom he left, they used anointing oil until they left.
Kanuni hiyo hawakuiacha.
They did not leave that principle.
Na leo utachovya miguu kwenye mafuta.
And today, you bath onto anointing oil.
Amen.
Kumbukumbu la Torati tumalize pale
The book of Deuteronomy.
Kumbukumbu ya Torati 33:24.
haraka.
Na Asheri akamnena,
Deuteronomy 20.
Na Asheri akamnena.
na abarikiwe Asheri kwa watoto,
Leo namba 1 unabarikiwa kwa uzao wako.
Today, first, you'll be blessed with your offspring.
Watoto wako kokote waliko watakuwa salama, wewe baraka.
Wherever your children are, will be safe.
Aha.
na akubaliwe katika nduguze.
Namba 2 akubariki katikati ya nini?
Nduguze.
Eh?
Na achovye mguu wake katika mafuta.
Katika mafuta. Kwenye nini jamani?
Mafuta.
Anachovya nini?
Mguu.
You bath what?
Akishachovya nini kinatokea?
Makomeo yako atakuwa ya chuma na shaba.
Ulinzi wako kwenye nyayo, kwenye mwili wako.
Your security in your body.
Makomeo, manake malango yako ya kuingiliwa
Yes.
It means your gates
ili kuchezewa maisha yako.
for them to play your life.
Malango yake na milango na switch na komeo ziko chini ya nyayo zako.
Your gates and portals, they are under your feet.
Yes.
Ndio maana kiungo chochote, hata wataalamu wakwambia, chochote cha binadamu kina alama kule kwenye nyayo.
That's why any organ of a human being, it has a mark in their soles.
Ukitaka kugusa mikono unaweza ukaigusa kwenye nyayo.
If you want to touch hands, you might take them your soles.
Ukitaka kugusa mgongo unaweza kugusa kwenye nyayo.
If you want to touch the back, you might touch it in your soles.
Ukitaka kugusa vidole viko kwenye nyayo.
If you want to touch your fingers, they are in your soles.
Yes.
Naongea na watu.
Amen.
Am I speaking to someone?
Naongea na watu.
Amen.
Am I speaking to someone?
Ndio anasema miguu yako itakuwa ya chuma
Na shaba.
It says your legs will be of iron and brass.
na viatu vya chuma na shaba.
You possess shoes of iron and brass.
Yes.
Alafu nini kinatokea?
Na kadri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako.
Na kadri ya siku zako ndivyo nguvu zako zitakavyoongezeka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unapotoka hapa hakuna alama ya kupungua tena.
As you go out of here, there is no mark of decreasing anymore.
Amen.
Kutakuwa na alama ya kuongezeka,
There will be the mark of
Amen.
alama ya kuzidishwa kiuchumi,
increase, the mark of multiplying
Amen.
alama ya kuzidishwa kwenye vyeo,
economy, the mark of multiplying in
Amen.
alama ya kuzidishwa kibiashara,
title, the mark of multiplying in
Amen.
alama ya kuzidishwa kwenye mafanikio,
business, the mark of multiplying in
Amen.
alama ya kuzidishwa kwenye kazi,
prosperity, the mark of
Amen.
alama ya kuzidishwa kwenye uchumi,
multiplying at work, the mark of
Amen.
alama ya kuzidishwa kwenye afya.
multiplying in economy, the mark of multiplying in health.
Amen.
Mafanikio yanapozidi, madeni yanakufa,
When prosperity
Amen.
magonjwa yanakufa,
overwhelms you, diseases die,
Amen.
umaskini unakufa.
death dies, poverty dies.
Amen.